Kwa hivyo tuanze kuangalia pande zote mbili.
Pande zote mbili, ya kiungu na ya kibinadamu.
Right. Right. Vizuri. Na tukirudi sasa kwenye mada yetu siku ya leo, mtumishi, na tunaanzia hapa, maana tunaelekea katika uchaguzi mkuu, na imesemekana kwamba pia kanisa ni kiungo muhimu haswa katika uongozi wa taifa na siasa zetu. Hiyo kiungo muhimu inakuja vipi?
Na nataka kusema kiungo muhimu, kanisa ndiyo siasa, na siasa haiwezi kuwa kanisa, lakini kanisa linaweza kuwa ni siasa, maana hakuwezi kuwa na siasa kama kanisa haliko. Na kanisa linaweza kusurvive hata bila siasa, maana serikali zote zinatoa maongozi kutoka kwa kanisa, maana maongozi yale yanaongoza serikali na sheria zile zilikuwepo zote zinatokana na maagizo kutoka kwa Mungu. Sasa siasa inategemea kanisa, si kanisa litegemee siasa as such. Katika leadership kanisa linatakiwa litoe mwongozo. Sisi hizi tutoe mwongozo kutoka kwa viongozi, maana hao viongozi ndio wanakuja kanisani, hao viongozi ndio washirika wetu, na kwa sababu ni washirika wetu wanatakiwa tuwaongoze na tuwaonyeshe njia, kwa sababu kama hivi ikiwa mmesoma mnarudi tena kanisani, muombewe, mfanywe kila kitu, na utamalizia pia kanisani.
Naam. Naam.
Mimi ndiye nitakuzika, si mwanasiasa. Wanapoingia katika leadership, viongozi wetu hawatabui kanisa, hawatabui umuhimu wa pasta au umuhimu wa kanisa, hawatabui. Maana wakati mtu anashinda ndio unasikia akililia Mungu, lakini akizungukwa na mazuri hatabui. Sasa kama wanasiasa wengi baada ya miaka 5 ndio wanatabua kanisani. Kama hivi sasa wanakuja, maana wanajua kanisa ni kiungo muhimu cha kumpeleka mahali anataka kwenda. Anahitaji maombi, anahitaji msaada, utawaona wakikimbia. Lakini baada ya kuanguka au kupita ni ngumu sana urudi kumuona tena mpaka election ile ingine. Sasa hapa ndipo unaona kanisa inakuwa umuhimu kwake. Na wakati mtu akiwa ndani ya bunge wanasahau pia, hata wengine wanasahau kuna Mungu, hawatambui. Ndio sababu unaona wakifanya vituko vya shetani, maana shetani anachukua nafasi kubwa, especially watu wanapofanikiwa. Ndio unakuta wengine wanapofanikiwa, hata kama ni masomo wamesoma sana, wanasema hakuna Mungu, lakini wakati alikuwa huku chini alikuwa anajua kuna Mungu.
Hakuna Mungu. Nimtambua. Right. Vizuri sana. Na juzi tayari niliweza kuona kwamba mlijitokeza na kuzungumza mambo ya muhimu haswa ambayo yanahusiana na uongozi wetu wa kitaifa. Pengine katika kufafanua zaidi, ni nini haswa mlikuwa mnakizungumza pale?
Tulikuwa tunazungumzia tukio lililotukia kule bunge la wabunge kupigana na wabunge kuonyeshana ngumi pale, na wao pia ni viongozi kama vile sisi tunakuwa hashed, mnatuhukumu harshly. Sasa wao na wao kama viongozi lazima wa mahali wamekosea tuwakosoe pale. Walipoonyesha mambo ya kupigana pale bungeni, na kile wanapigania ni sheria ambazo hata wengine hazitawafaidi, maana mkishazipitisha au msiangushe, na wewe uje uangushwe huku na wananchi, zitakusaidiaje? Na ndio tukasema muwe soba, maana hizo sheria mnapitisha kwa hasira. Kwa hasira. Hakuna jambo utafanya kwa hasira matokeo yawe mazuri. Kila kitu utakachofanya kwa hasira matokeo yatakuwa pia mabaya. Kwa nini msisikilizane? Kwa nini kama ni kuvote pia mvote peacefully? Unapigania sheria ambazo kama na si sheria zako. Ndio unakuta watu wengine Hata unakuta mtu anakasirikia mtu kama amefanya vibaya, kama amekufanya wewe, hajakufanya wewe, na kama ni wewe ni sawa, mrekebishe kwa furaha, kwa amani, si kwa kupigana. Sasa ukipigana, watoto wako wanakuangalia, mke wako anakuangalia. Jioni huwa mnaongea nini na mke wako? Unless uende kwa malaya ndiyo mwambie uliniona. Lakini kama ni nyumbani kwako na watoto wako, utawaambiaje? Utaingia kama umenyeshewa, ukijua waliona television na wataona jioni pia ukiwa hapo. Hata unaenda kulala waone peke yao, kwa sababu unajua vituko umefanya kule, umepigana au umepigwa.
Vizuri sana. Kwa hivyo kwa kifupi, hamukuwa na shida na kilichokuwa kinajadiliwa pale, lakini ni vituko.
Hiyo ni haki yao, hiyo ni nyumba ya sheria, hiyo ni nyumba ya mazungumzo, lakini si nyumba ya mapigano. Parliament is not a battlefield. Hiyo ni nyumba ambayo mnakuwa sober, ndio tunawaita waheshimiwa. Na kama wewe ni mheshimiwa, lazima tukuheshimu na wewe ujiheshimu. Sasa ukiingia nyumba ambayo ni ya waheshimiwa, ufanye vituko vya watu ambao hata hawajasoma. Unajua kuna mambo mengine tunafanya hata shetani atasema si mimi. Hiyo hata mimi ilinipita, kwa maana umefanya zaidi ya shetani.
Right.
Kwa sababu una ubinadamu wako. Unaweza kufanya ukasema ni shetani, akwambia hapana, hata mimi sijafanya hivi. Mambo mengine tunafanya. Kwa hivyo mheshimiwa aokae kama waheshimiwa. Na ndio sababu mnatujaji, kwa sababu wakati mwingine unaona Biblia inasema anayemtumikia, ni Mungu anasema katika kitabu cha John, Mungu anasema anayenitumikia nitamheshimu, Baba atamheshimu. Anayemtumikia Mungu, Baba atamheshimu. Kwa hivyo ukiheshimiwa na Mungu, wewe ni nani? Ni mheshimiwa. Sasa kama ni mheshimiwa, ndio mnatujaji, maana sisi ni waheshimiwa. Tunataka pia tuonyeshe tabia nzuri kama wachungaji, kama mabishop, kama mapasta, tuonyeshe tabia njema inayolingana na uheshimiwa ule tumeheshimiwa na Mungu.
Right. Tunapoangalia vituko kama hivyo na matukio hayo katika bunge letu la kitaifa, mtumishi, na tunaona kwamba hawa viongozi ambao tuliochagua wakwende kuzungumza na kuzungumzia masuala yetu sisi kama wananchi, lakini pale wakifika wanafanya mengine. Wewe unahisi kwamba tunaelekea wapi kama taifa?
Kama taifa, maadili yatakuwa yameisha kabisa, na watoto tunaozaa watakuwa vichaa kabisa, hawatakuwa na jambo lingine, maana yale wamejifundisha ni makubwa. Na ndio sababu unakuta the young generation ile tuko nayo haitaki kwenda kanisani kwa sababu wanaona na ninashukuru kwa sababu hata sasa nashukuru wale viongozi wako katika elimu wameleta hali nzuri ya watu kutamani kusoma. Na Kibaki tunamshukuru sana rais mstaafu kwa sababu alionyesha kusoma ni kuzuri. Lakini hapo mbeleni watu walikuwa wanasema afadhali nipiganie uongozi, maana nikiingia pale nitaimba, nitatajirika. Unakuta vijana wanafanya vituko, wanafanya uongo, ili wapate tenda watajirike. Lakini sasa wameonyesha vijana msome, wa vijana hata kama hutapata kazi kwa serikali, hiyo elimu yako unaweza kuingia kwa mtandao na ukafanya biashara pale na ukapata pesa. Lakini sasa pale mwanzo corruption ndio ilikuwa the order of the day. Hata kama hata sasa corruption ipo, lakini young generation wanafundishwa na wale wa zamani. Kwa hivyo kama ni mbunge akianza kuimba, akianza kufanya corruption, anatufundisha nini? Wanafundisha generation hii nini? Kwa hivyo kiongozi ni lazima ushike maadili, kwa sababu kuna watu wanakufuata kule nyuma, waige mfano wako.
Bila shaka. Right. Mpenzi mtazamaji, nafikiri unafuata kwa ukaribu sana ninachokizungumza hapa mgeni wangu ndani ya studio. Mmojawapo ni kiongozi wa dini, pili ni pia ni askofu na yupo hapa kwa tajriba yake ya miaka mingi kwenye mazungumzo. Kama unavyosikia, lazima jungu kuu halikosi ukoko, na ndio maana tumekuja kidogo kuutoa tuweze kusikia anayepi ya kusema kuhusiana na swala zima la mchango wa kanisa katika uongozi na siasa zetu, ikiwa bado tunasalia kama miezi 7 tuweze kuingia ndani ya uchaguzi mkuu.
Lakini pia mpenzi mtazamaji, nataka nichukue mapumziko mafupi hapa. Tutakapokuwa narejea, itakuwa tunazungumza mengi zaidi ambayo yanafanyika katika makanisa yetu, na kuna lile swala ambalo mtumishi tunaambiwa kwamba pia makanisa yamewekwa mfukoni na siasa na viongozi wenyewe. Je, hilo ni kweli ama si kweli? Right. Kwa kumekuwepo na semi kwamba kanisa na makanisa mumenunuliwa na viongozi wa kisiasa. Ni ukweli?
Si ukweli, hakuna ukweli wowote. Maana nimesikia umetaja kuwekwa mfukoni, na mimi nimesikia mara nyingi hata mtu akipendana na mke wake wanasema huyu mke amemuweka mfukoni. Mtu mzima kama mimi naweza toshea mfuko wa mama? Na hapo hapo ndipo ninauliza, mfuko wa wanasiasa, sisi watumishi wa Mungu tunaweza toshea mfuko wa wanasiasa? Na kama tutatoshea mfuko wa wanasiasa saa hii miaka 4 iliyokwisha tulikuwa mfuko wa nani? So mfuko yani kusikia ati tunasema yale wanasiasa wanasema, hapana. Kanisa ni kanisa, na kanisa halikuajiriwa na halikuandikwa na wanasiasa. Wanasiasa ni sisi tunawaandika. Wanasiasa ni wao wanakuja kwetu. Na ndugu yangu, acha nikwambie, ukitaka kujua kanisa haliwezi kuwekwa mfukoni hata na nani, hata rais. Njoo Jumapili, hata rais akija, nikisimama pale madhabahuni waambie simameni, uone kama kuna mtu atakaa. Ketini chini, kama kuna mtu atasimama nikisema ketini chini sasa. Wote, hata rais anaketi, maana mamlaka yale yako kanisani si ya kuwekwa mfukoni na mtu. Ni mamlaka yenyewe, ni baadhi ya wachungaji tu, na hiyo haikosi. Maana mahali utakuta msafara wa mamba hakukosi burukenge. Sasa hazikosi pale wachache ambao wanajiona duni kwa watu. Ni sawa tu na ukizaa mtoto, hata akisoma vipi, arudi pale nyumbani, hawezi kukuweka mfukoni, ni mtoto wako na utamshauri.
Naam, vizuri, nakubali jinsi unavyokataa, lakini mtumishi, hauoni kwamba kidogo kuna muonekano kwamba kanisa inapoteza thamani yake kama hapo awali? Unajua kama kanisa za zamani ukisikiza kwamba ilikuwa ni kanisa na ni kanisa kweli.
Nakwambia tuwezi kulinganisha kanisa la zamani na kanisa la sasa, siasa za zamani na siasa za sasa. Kumebadilika na kila hali, hata wewe umebadilika na unaendelea ukibadilika. So tulinganishe kanisa na wakati huu, na tulilinganishe na Biblia. Na tukililinganisha na Biblia na wale watu tunaowahubiria na wale watu tunazungumza nao katika katiba zetu na haki za kila mtu katika pande zote, utakuta ya kwamba kwa muonekano itaonekana hivyo unavyouliza, lakini ukweli si hivyo, kwa sababu kuna makanisa yaliyo na msimamo, kuna makanisa ambayo yana maadili, kuna makanisa ambayo au kuna watumishi wa Mungu ambao hawacompromise, wana msimamo yao, lakini kuna wengine hawana. Na nitakupa mfano. Siku moja nilikuwa naendesha gari, nikasimamishwa na polisi. Nilipomwambia mimi ni bishop, aliniambia hata sitaki kusikia wewe ni bishop, maana tumeona mabishop wangapi na nini na nini na nini. Nikamwambia, akaniambia nyinyi wengine ni fake. Nikamwambia umesema wengine ni fake, na hao ambao wengine si fake hauangalii, unaangalia fake. Nikamuuliza ofisa, ni juzi tu tumeona mtu anaitwa Waiganjo aliyekuwa anaenda mpaka na chopa za polisi na hajakanyanga Kiganjo. Mtu aliyekuwa na watransfer nyinyi, kumbe ni feki. Sasa mimi nikikukuta nitasema wewe ni feki kwa sababu Waiganjo walikuwa ni feki. Kwa hivyo tuko wale ambao wanamtumikia Mungu, wale walio na mwito ambao hawakuajiriwa. Kuna wale ambao wanatumika kwa sababu wengine tuliacha kazi nzuri tukaingia katika utumishi kwa sababu tunataka kutumikia wananchi. Kwa sababu hiyo wako wazuri, wako wabaya.
Hatuwezi kulaumu watu wote, wachungaji wote au makanisa yote kwa sababu ya makanisa individual.
Right. Bila shaka. Na katika suala zima la kusema kwamba mumetiwa mfukoni, kuna ile wengi wanahisi kwamba mnawapatia wanasiasa nafasi kubwa katika makanisa, pengine kama ni siku ya makuabudu, akitokezea pale kwenye ibada mnawaruhusu mpaka wafanye siasa, na kutoka hapo wanasema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa kikanisa wanaelekeza waumini wao katika njia za kisiasa, kwamba kusema tumpigie huyu kura na sote tumpigie huyu kura.
Kusema kweli, hiyo ipo, sijakataa. Wako baadhi ya wachungaji ambao wako hali hiyo, lakini wako walio na msimamo, wako waliosimama hata akija tutamheshimu na tutakurecognize kwa sababu ni mheshimiwa na ni kiongozi kama mimi ako. Lakini kama hujagi kanisani kwangu, kwa nini nikupe useme kitu? Kama nikusalimia, salimia alafu keti. Ukitaka kuongea na wananchi kule nje utaongea nao, lakini kanisani hauna ruhusa au hatuwezi kukubali tukupe nafasi uanze kukasifu wale wenzako, wapinzani wenzako. Hiyo ni makosa. Na hata kama umepewa pesa ngapi, pasta, tafadhali mpe tu azungumze, usituharibie kazi nzuri na mambo mazuri. Tumpe kama ni kusalimia watu, lakini siasa nje. Na si kwamba hawana akili, ati useme hawana akili. Ukimweleza atasikia. Ukimweleza atasikia. Usikubali hata kama ametoa sadaka, ametoa nini, ikuharibie maadili yako, kwa sababu atakupa saa hii. Akishakupatia, akishapita au akishaanguka, hamtaonana tena, maana ulimpa nafasi kwa sababu ya pesa zake. Lakini heshima, wewe mheshimu, mtabue yuko hata kama hakuna nafasi, lakini usibadilishe mahubiri wala ubadilishe kile ulikuwa mnataka kufanya kwa sababu ameingia. Amekuja aabudu kama wengine, ana njaa ya kiroho, mpatie na mrecognize, mheshimu, maana Biblia inasema heshima kwa anayestahili heshima.
Right.
Kwa hiyo mheshimu, na ukishamheshimu si umpe platform ya kufanya siasa. Siasa sina mahali pake. Hata sisi hatuwezi kufanya ibada kila mahali, hata tuingie baa tuseme sasa tupate nafasi, nyamazeni tuwahubirie kwa baa. Utagongwa na chupa na hakutakuwa na shida.
Shida kubwa sana. Right. Na kwenye suala hilo hilo la jinsi viongozi wetu wa kisiasa na wanashirikiana na kanisa, tunaona kwamba kwa sasa hivi kuna ule mkengeuko kwamba hapo awali pengine hawakuwa wakienda kanisani, sasa wameanza kuelekea makanisani. Hata hawa viongozi wetu wa huku chini mashinani wanaotaka vyeo wanatembelea makanisa kila Majumapili kuuza sera pale, kuzungumza na wananchi vile vile. Unahisi kwamba hii tabia ya kusema kwamba tungoje wakati ule wa mwaka wa siasa ndo tutembelee makanisa, tutaimaliza vipi?
Ni makosa sana, na kumimaliza ni kuwanyima nafasi pia kutoa siasa yeyote kanisani, watoe kule nje, kwa sababu msimamo wa wao kusema ya kwamba msimu huu ndio wao kwa kuja kanisani. Kama hujaoga miaka 4 uje kanisani miezi miwili mitatu, hiyo mnaruhusiwa siasa, huo uchafu utaisha?
Naam.
Hauwezi kuisha. Unatakiwa uanze kuoga kuanzia mwanzo. So kuna wale wanakujaga kanisani kwa sababu ni washirika wetu, lakini kuna wale hawakanyagi. Hao ndio tukiwapatia kwa mazishi ndio tunawagonga injili. Lakini kanisani akija, na hii kitu haikuweko ya wanasiasa kuja kanisani. Wameanza wakati wa Moi. Wakati wa Kenyatta wale tulikuweko, alikuwa haendi kanisani, yeye anaita maombi State House. Na hakuna mwanasiasa alikuwa anaenda kanisani, hata walikuwa hawajui ni nini kinaendelea kanisani. Lakini Moi alipokuja, maana yeye ni mtu aliyekuwa amezoea kwenda kanisani, na alikuwa na Biblia na kitabu ya nyimbo, anaenda kanisani, wanamfuata huko.
Right.
Sasa walizoea huko, wakamfuata. Sasa wamezoea, sasa wakaona hata siasa tunaweza tukafanya huku. Na ni makosa, maana hata Moi sikuona akifanya siasa kanisani.
Naam.
Hawa rais tulionao Walikuja kanisani tukawaombea, hata akitiwa mafuta waliita watu wachungaji waende wawaombee.
Naam.
Lakini sasa from there wengine hatuwaoni, na ni makosa sana kuja kanisani kwa sababu ya siasa au kwa sababu upite.
Na ukishaombewa unaenda kabisa.
Unaenda kabisa, ni kukosa shukurani.
Right, umenikumbusha kisa cha Biblia, kuna wenye ukoma 10, mmoja ndo alirudi kutoa shukrani.
Ndio hivyo.
Bila shaka. Na katika suala zima la yale ambayo yanafanyika kwenye taifa letu ambalo pia viongozi wa kidini wamelizungumzia, ni hivi majuzi pia tumeona kwamba kuna viongozi kadhaa ambao wametajwa kutoa cheche na semi ambazo zinachangia katika kuchochea na ambayo inaleta chuki, na pia ni mojawapo ya mambo ambayo mmekuwa mkiikemea sana. Sijui wewe mtazamo wako mtumishi katika swala hilo ni vipi?
Katika kitabu cha Biblia nasema tabia mbaya huharibu, mazungumzo mabaya huharibu tabia nzuri ya mtu. Na ni makosa sana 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 mtu kuangalia mazungumzo au matamshi anayotamka. Hata mimi nikiwa pale katika pulpit huangalia sana nisije nikatoa matamshi aidha ya kutukana au ya kukasifu. Lakini kama tulivyosema, wakati mwingine ubinadamu ukiingia, kile kiko ndani ya moyo wako ndio utatoa. Hiyo pia inaonyesha we ni mtu wa tabia gani. Na ni makosa kwa sababu matamshi mengine yamewacha moto. Maneno haya tunaozungumza yana uzima na yanaweza kukreate kifo au mauti. So mazungumzo unayozungumza ni mazuri, yanaweza kuwasha moto au yanaweza kuzima moto.
Right.
Na ndiyo sababu tunahimiza hata hawa wanasiasa wakati ukiona umati wa watu, maana wengine huchemka, akiona anashangiliwa, tafadhali kabla huja, unajua tunaambiwa kabla hujaakisha gari hakikisha gia iko neutral, isije ukaakisha ikaruka. Sasa nasi tukiwa tunazungumuza tuhakikishe akili zetu ziko neutral. Ndio ukizungumuza yale yatakayozungumuza, uzungumuze kitu ambao hata wewe mwenyewe ukija kurudia kuona utaona kweli nilizungumuza vizuri au nilizungumuza vibaya. Hautafuatwa na aibu. Aibu itakufuata kwa sababu haukujua utaongea nini. Unaropoka tu. Na wanasiasa msio watu wa kuropoka. Maneno kama hayo tuliyoyasikia matamshi, hiyo ni makosa baya. Lakini kwa sababu mwenyewe ali apologize, aliomba msamaha, tumsamehe tu, lakini asirudie.
Bila shaka. Right. Na pengine katika zile hatua ambazo zinachukuliwa kupambana na wale ambao wanasema na wanatoa semi za uchochezi, mumeridhishwa nao hizo hatua wanazochukuliwa?
Bado ni kupakwa mafuta tu na mgongo wa chupa. Bado wanasiasa hawajachukuliwa hatua ile inatakikana. Na sijui kwa nini, kwa sababu sheria ni wao wanatunga, lakini na wao ndio wanalaumiana na wao ndio wanakosoana, lakini wakipeleka kule kwa magistrate au judge, judge naye anaangalia, anakuachilia kwa sababu sheria hazimruhusu akufunge. So ile ile pesa wanapewa ni kidogo sana, maana wanazo. Ni wapewe na mtu mmoja afungwe vizuri, utasikia matamshi hayo yatakuweko.
Right.
Kwa hivyo hizo sheria hatuoni kama zinawatosha.
Bila shaka. Right. Na pia ambacho kilichojitokeza kutokana na semi hizo mtumishi, wanasema kwamba huenda zikasababisha michafuko wakati wa uchaguzi na tukaregea mahali tulikuwa kama mwaka 2007 kama unavyokumbuka. Je, watu ambao ni waumini wako na wananchi wale wengine, unahisi kwamba tunaweza kufika mahali tulikuwepo mwaka 2007?
Tunaweza ikiwa watu hawatabadilika. Na ninasema watu pia, maana hawa watu wanaongea vibaya na walio na matamshi. Nani amewaingiza huko bunge? Nani amewapa uongozi huo? Ni sisi. Kwa hivyo sisi tubadilike, Watu kama hawa tusiwape nafasi ya uongozi tena, maana hata wakifungwa, unajua mimi nilikuwa ninafanya uhalifu, na nilipokuwa nafanya uhalifu ninashikwa, na ukishikwa na kuambia, hata ukipelekwa jela, kama wewe ni mwizi, ukitoka jela tena utatoka tu ukiwa mwizi.
Naam.
Hata kama utapata kitu ya jela wakakubeba, ukitoka utaiba. Maana mwizi hakuwa amefungwa, ni mwili ulifungwa. Tumefungwa hapa jela baridi wakati mwingine kwa sababu ya msako tukiwa walevi. Na ukitoka pale mlangoni kwa geti ya jela baridi hapa Majengo, ukute marafiki wako wanakuambia twende tukakupatie kamoja uvute vumbi ya jela. Na ndio hiyo ilikuwa imekuingiza hapo.
Naam.
So wakati mwingine wanasiasa hata wakifungwa ile ndani ndani ndani, hata wakipigwa faini ndani ya mioyo yao bado haijapigwa faini. Ni wenyewe wamepigwa faini, lakini yule anayekosea yuko ndani. Mimi nilipookoka nimeacha kila kitu nikaacha, maana yule wa kushikwa ni yule alishikwa na Yesu, ni yule yuko ndani. Na akiposhikwa sasa ni mtu mzuri.
Right.
Sasa hawa nao pamoja na kupigwa faini, mtu ajihoji, mtu ajione mimi sistahili kuongea haya, mtu ajione mimi sistahili kumulikwa na ma TV nikiwa niko na mipango ya kando. Jiheshimu, uheshimiwe.
Right. Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, narudia tena kwamba jungu kuu halikosi ukoko, na unavyomsikia ni mmojawapo wa viongozi wa kidini ambao wanafahamika hapa katika kaunti yetu ya Mombasa, na anazungumza wazi wazi kwamba yeye hapendezwi na baadhi ya matukio ambao wanasiasa wetu wanaonyesha kuanzia kule bungeni na wale ambao wamejihusisha na masuala ya uchochezi. Ndiyo mada ambayo tunazungumza hapa, kudadisi mchango wa kanisa katika swala zima la siasa, na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu nitakuwa namuuliza pengine yeye anahisi hizi kampeni anaziona vipi. Tayari joto la kisiasa limeanza kupanda na tunaona kwamba huenda pia ikazidi kupanda kutokana na jinsi hali ya kampeni zinavyoendelea. Yeye kama kiongozi wa kidini anachukulia vipi mambo haya ya kampeni, na angetaka kampeni zetu ziweze kufanywa katika njia ipi? Ndiyo baadhi ya yale mambo ambayo tutakuja kumalizia hapo baadaye, lakini kwa sasa pia nataka nichukue mapumziko mafupi, nitakuwa narudi muda usio mrefu. Usiende mbali.
Kampeni zile zinaendeshwa nchini nchi yetu ziko, yani nchi imekuwa ni kama nchi ya kampeni, ni nchi ya siasa, kuamuka kula, hakuna wakati wa kufanya kazi, ni siasa tupu. Sasa hizi siasa zingekuwa na wakati wake, ikifika wakati fulani ndio wakati wa siasa. Wakati mwingine watu wafanye kazi, wakati mwingine watu wachape kazi. Sasa pamoja na hii magonjwa ya coronavirus na umati huu wa watu unaojitokeza, kuna hatari.
Naam.
Mimi ninaomba kama kuna kitu kitafanyika, kifanyike kama mataifa mengine. Wakati wa kampeni ni wakati wa kampeni, wakati wa kupiga siasa ni wakati wa kupiga siasa, kwa sababu wakati mwingine unashangaa tukifanya mikutano kama hii ya crusade utakuta tunazuiwa. Nimeona kule Mwatate kuna mkutano ulikuwa cancelled ati kwa sababu watu ni wengi na nini, lakini wanasiasa, yani nchi ni kama ya wanasiasa, si kama ya generation tulionao itajua maadili ya Mungu.
Naam.
Kwa hivyo mimi siridhiki na hii kampeni ya kila wakati kila mahali inaofanywa, lakini kwa sababu wameamua kufanya hivyo, hiyo ndio kazi ile waijuao zaidi, tuna kitu tutawafanya, maana ni kama wamekubalika kisheria.
Naam. Right. Naam.
Lakini kama ni sisi tungeulizwa tuwe na mikutano kama hii ya kuombea nchi, maombi, crusade, waizi waokoke kama mimi ni vile nimeokoka, na wengine nao waponywe, ingekuwa ni vizuri. Lakini sasa at the end of the day matamshi ndio haya yanaudhi. Unakuta watu wametoka kwa mkutano, wengine wamefurahi, wengine wamechukizwa, na it's not healthy.
Right. Bila shaka si kampeni za kiafya, hivyo ndivyo unavyozungumza. Lakini pia tukiangalia hapa, na nataka pia utoe shauri kwa wananchi ambao sisi ndio tunaowasikiza wanapokuja na sera zao, Wanapokuja na kampeni zao, sisi ndio tunaowasikiza. Tuangalie nini haswa?
Wakati mwingine nimeangalia hawa wanasiasa hawa, hatuchagui watu kulingana na sera, ni uongo. Maana wakija watudanganye, wafanye hivi, wafanye hivi, hizi ndizo sera zetu. Kwa mfano kama hivi hii serikali inaondoka, ina sera zile ilianza nazo. Je, wamezitekeleza? Hawajazitekeleza. Watakuja wazungumuze, aseme sera zangu ni hii na hii na hii, na hatujafikia hapo. Hii mikutano mikubwa haizungumuzi wakati mwingine sera. Utakuta huyu anakosoa huyu, huyu anasema mfumo wa huyu si mzuri, wangu ndio mzuri, na hutuelezi wako ni upi, na hutuelezi wa yule ni upi, maana unatuambia mfumo wa yule hatukuuelewa, wako nao ni upi hatuelewi.
Naam.
Sasa wewe zungumuza yako, achana na ya mwenzako, mwenzako naye azungumuze yake, achane na yako, hatuamue sisi wenyewe.
Right.
Kwa hivyo ninaona sera si sana watu wanachagua mtu kwa sera.
Right.
Hata tukisema watu wasichague mtu huyu amefanya hivi na vile, hawaangalii kile alifanya, wanaangalia kuna siasa ya tumbo. Ukipigwa ngumi ya tumbo basi
Right. Uko sawa.
uko sawa. Unaondoka hapo ukisema mtu ni fulani amekupiga leo, je, kesho utapigwa na nani?
Ehe. Bila shaka. Right.
Kwa hivyo ndugu yangu, ninaona sera za sasa si nyingi, wanatuelezea vile ilivyo. Watazungumza lakini watafanya mambo mengine.
Bila shaka. Right. Na tumesalia na kama siku 206 tuweze kuenda katika uchaguzi mkuu. Na wewe kama mtumishi, na wewe kama mzazi, na wewe kama mwananchi, na mmoja wa wale wazee ambao tuko nao katika gatuzi letu la Mombasa hapa, ungependa kuona uchaguzi wa kivipi?
Uchaguzi mkubwa na ndio sasa umbrella ile tuko nayo, au mimi ni county director wa hapa county yetu, inaitwa Congress of Pentecostal Church, akiwa president ni Michuki. Tunahubiri peace na tumekuwa na mkutano mkubwa hapa Mombasa wa amani, kuzungumza tuwe na uchaguzi bila noma, uchaguzi bila matatizo. Mtu akushindwa ashindwe, aseme nimeshindwa, na kama hakushindwa kihalali aende kotini, na kazi ziendelee na nchi iendelee na koti nazo ziendelee na mambo yake, zikitaka kunullify hiyo election kama walivyofanya, lakini kusiwe na vita. Mimi kitu kimoja ninashukuru pia kwa handshake ni kwa sababu sisemi ati ndio imeleta amani. Amani haikuletwa tu na handshake. Amani inatokana na ndani ya mioyo ya watu.
Right.
Watu wakiwa na mioyo ya kutaka amani, si ati ni lazima hiyo, maana kama ni lazima hiyo bado watu wanafanya vituko, bado tunasikia kuna mapolisi wanauana, bado tuna watu wanapotea. Hiyo ndio amani. Uchaguzi unaweza kukosa kuwa na amani, ukawa ni kama mtu amekimbizwa nje na simba, akiingia ndani ya nyumba nyoka ndio hii.
Naam.
Sasa ukiwa ndani hautakuwa na amani, nje hautakuwa na amani. Amani ni sisi tulete mioyo yetu. Na sana nataka kusema Biblia, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amani yangu nawapa, si kama ulimwengu utoavyo. Amani ninaowapa ni amani ya kudumu, amani ya kumwamini Mungu, amani ya kumwamini Yesu. Hiyo ndiyo amani atakayetupatia. Na ukipata hiyo amani, hata tusiambiwe watu fulani wataleta amani. Amani inaletwa na Mungu.
Right.
Na kama huna Mungu ndani yako utakuwa na amani temporary. Kama hiyo amani ya kununuliwa pombe, kesho yake unabaki na hangover.
Right.
Kama hiyo ya kwenda kwa malaya, kesho yake unabaki na magonjwa. Sasa ni amani gani ya muda wa dakika 5? Unasikia kama nina amani, ukitoka hapo amani imekwisha. Amani ni hii tuliyo nayo.
Right.
Na makanisa tuhubiri hiyo peace ya Mungu.
Right.
Na watu wape, kama wanasiasa wangeturuhusu mkutano kama huu, wanatupa dakika 10, pastor eleza watu mambo ya amani. Hizo kampeni tungezifurahia sana. Lakini hatupewi.
Mungeeleza bure.
Sisi tunaambiwa Haya, tuna askofu hapa au tuna pasta hapa, atufungulie na maombi au atufungie.
Basi.
Sisi ni watu wa kufunga na kufungua. Tunataka tuseme kitu dakika 5, pasta sema, niseme Biblia inasema amani haiji hivi hivi. Lazima umwamini Yesu ndiye ana amani ya kutosha.
Right.
Tukitoka mkutano huu utakuwa na amani ndani ya nyumba.
Sasa itakuwa tunataka kusikiza bottom up ama Azimio, wewe unataka kuleta amani ya Biblia. Sitakuwa ni kazi ngumu sana nao wananchi wetu. Lakini vile vile Pastor, kuna swala ambalo umelizungumzia la msingi hapo kuhusiana na mchango pia wa makanisa kwenye kuhubiri amani, na kuna wale ambao sio wote, kuna baadhi ya makanisa ambao wanazungumza sana masuala ya kiroho, wanasahau pia wamo na mchango katika siasa na mchango wa kuhubiri amani. Ungewashauri vipi nao?
Nataka kusema mchungaji, una sehemu mbili. Una sehemu ya kiroho, una sehemu ya kimaisha. Yesu pia alikuwa na sehemu hizo mbili. Kuna sehemu alihubiria watu na mwisho anasema siwezi kuwaacha waende hivi. Anawapa chakula, anawasaidia, anawaponya mili hii, wacha ya kiroho hili. Sasa hata kama ni hii magonjwa ya corona, usipoambia watu wavae barakoa, wakifa wote utahubiria nani kesho? Lazima uwe na sehemu nyingine yako, si mbinguni tu unakaa umefunga macho. Huambiaga hata vijana, ikifika ni wakati wa kuoa, usiombe ukifunga macho, fungua uombe ukiwa umefungua na unaona, maana ukifunga sasa utaona nani?
Kwa hivyo sehemu ni mbili.
Ni mbili.
Right.
Usihubiri tu kiroho na nyumbani utaenda ukule. Kwani unakula, si ukule kiroho tu.
Right.
Sasa ni uhubiri kiroho pia, ufundishe watu wako wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi, wasiwe wavivu. Huo ni mwili, si roho. Kuna mambo ambayo tunafanya kimwili na kuna mambo tunafanya kiroho.
Right.
Ya kimwili si ya madhambi. Sizungumuzi dhambi. Nazungumuza tunapotoka madhabahuni, hatukai tu na tai.
Aha.
Ukinikuta nyumbani kwangu sina tai, naweza chukua hata sahani na nikapeleka pale nikamsaidia mama. Naweza nikachukua sirasa nikafyeka kule. Sasa siwezi kukaa tu kiroho kimungu Mungu alafu nitakula nini?
Right. Vizuri sana. Alafu mwisho kabisa Pastor, kuna wale ambao wachungaji ambao tayari wamejitokeza wakisema kwamba mimi mgombea wangu ambaye ninamuunga mkono ni huyu. Alafu utasikia pengine sisi ambao tunawajaji hawa wachungaji kimakosa na tunawajaji kwa ukali sana. Je, katika upande huo mchungaji pia yupo na haki ya kusimama na kusema kwamba mimi naunga mkono fulani?
Mchungaji ana kura moja, si mbili. Washirika wetu tuna haki ya kuwafundisha na kuwaonyesha mtu ambaye tunatakiwa tumchague. Si tuseme fulani mtu, tabia za mtu ambao anatakikana, maana siko kwa Biblia. Maana hata Biblia tumeambiwa mtu akitaka kuwa askofu uwe hivi na hivi, mtu akitaka kuwa mzee wa kanisa uwe na hivi na hivi na hivi.
Right.
Sasa nasi tuwafundishe, lakini si tuwaongoze, chagua huyu. Yawezekana ni choice yako, yawezekana ulipigwa ngumi ya tumbo, alafu sasa unaniambia na mimi sijapigwa. Sasa ni unifundishe namna ya ni kiongozi gani anatakikana, maadili gani atakuwa nayo. Ukishawafundisha wacha watafuata yale yale wewe unaona. Lakini si lazima useme mimi utagawanya. Maana kama hivi kwa mfano pale kwangu Jomvu, kanisa langu liko pale, kuna watu wa ODM, kuna watu wa Yuda, kuna watu wa Wiper, kuna watu wa Musalia. Sasa mimi nitasema nina nani? Nikisema fuateni yule ule mimi ninataka, itakuwa ni makosa.
Right.
Siwezi kufuata yule mimi ninataka, lakini nitawafundisha mtu yule anayetaka. Wakiona ni Kalonzo, tuchague Kalonzo. Wakiona ni Raila, tuchague Raila. Lakini tusibebwe na upepo.
Right.
Wakati mwingine sisi wachungaji hatujafundisha. Tufundishe tunatakikana mtu aina gani. Alafu tuingie kwa maombi. Maombi.
Tuombe Mungu tuelekeze ni mtu aina gani. Tushafundisha, tuingie kwa maombi na tutachagua mtu yule atakayesaidia.
Bila shaka. Right. Alafu pia kuna swala lingine ambalo huwa sana sana wachungaji mnashambuliwa nalo, kuambiwa kwamba mnachukua sadaka kutoka kwa wanasiasa na ni pesa ambazo pengine zimepatwa katika njia za corruption.
Number one, nataka uelewe, wanapokuja kanisani wanatoa sadaka, na kanisani hakuna mahali imeandikwa watakatifu peke yake, hata maraya huwa wako huko, na wao pia wanatoa sadaka. Hatuulizagi hii pesa umetoa wapi, maana kama tungeruhusiwa tuulize, hata maraya tungewafukuza, maana hujui amelala na nani ndiye analeta hizo pesa pale.
Right. Naam.
Uzuri ni pesa zote zinaletwa, mtu anatolewa Mungu wake na nini, na mimi ninachukua hizo sadaka ninaziombea. Nikishaziombea sasa zinafanya kazi ya Mungu, ambao sasa kazi ya Mungu, wajua watu wanasema sadaka inakuwa chafu kulingana na mtu yule ameibeba saa hiyo hiyo hiyo, lakini ikiwa hiyo pesa imeletwa tu kanisani na mimi sina ruhusa ya kuuliza mtu umetoa wapi, mtu umetoa wapi. Mtu amtolee Mungu, hata mwanasiasa amtolee Mungu. Haya, kama ni hii ya mchango,
Kwa hivyo kama kwa mfano kama mwanasiasa amefanya pengine ako na kashfa ya ufisadi na amefuja pesa na amezileta kanisani, hiyo hamna wasiwasi nalo?
Hatuna wasiwasi nayo, kwa sababu sisi hakuja kutuambia nimevuja benki. Angekuja atuambie, tungemwambia hatuzitaki. Lakini amekuja kimya kimya, ametoa pesa yake kimya kimya, tutajuaje? Na sisi sio Mungu, nimekuambia tuna sehemu ya wanadamu. Haya, nimejua kweli wewe haufanyi biashara nzuri, maana wako hata wanafanya kazi za magendo, si lazima mwanasiasa tu, hata washirika, hata wewe mwenyewe ukija, ninajua umetoka wapi, pesa unazotoa ni wapi, siwezi kujua. Kwa hivyo kile cha muhimu si kwamba tunalaumiwa tu bure, kwa sababu ukienda usaidie au amekuja kusaidia, sasa tutajuaje na tutamkatazaje? Na hatujaandika pale mlangoni members only, tumeandika all are welcome.
Well.
All plus huyo mwizi plus huyo malaya plus mwenye kugema na mwenye kuuzia watu bangi, mumekaribishwa, musikie neno, mubadilike.
Right.
Sasa ikifika ni kutoa, hatuambii watu wale watakatifu mtoe tu, mtoe.
Njooni.
Tunasema ni wakati wa, hata wale wengine wanaimba wimbo, sasa ni wakati wa kutoa sadaka, kila mtu.
Kutoa.
So sasa msituhashi hata fulani ni wa magendo, amekuja kanisani akatoa mapesa, hakutuambia. Angetuambia tungemwambia hapana, kaa nayo.
Kanayo. Right. Lakini pia wasiwa kashifu sana, waangalie uzito na sehemu zote mbili, ndivyo ulivyosema mtumishi. Lakini tumefurahia sana kwa muda wako, na tukimalizia Pastor, pengine kanisa liko wapi na wanaweza kukupata vipi?
Mahali unaweza kunipata, naitwa Askofu Dr. Paul Mwaura. Kanisa ni Pentecostal Worship Ministries pale Jomvu, opposite Nako, nyuma ya petrol station hiyo ambayo haifanyi kazi lakini ipo.
Atifanyi kazi.
Haifanyi kazi maana hakuna petrol inauzwa. Nikikwambia petrol station na haiuzwi, utakuja ukute upite. Hiyo haiuzwi, lakini iko petrol station, ni barabara inajengwa, iko nyuma ya hiyo hapo. Ukiulizia area hiyo kwa Bishop Mwaura najulikana sana. Na huduma ni Pentecostal Worship Ministries iliyo na makanisa kila mahali, na mahali popote mnaponiangalia ninawasalimu sana, especially hapa Mombasa. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza na kuangalia BOSS TV. Na umbrella ni Pentecostal, ni Congress of Pentecostal and Ministries.
Right.
Karibuni sana Jumapili, tuna ibada ya kwanza saa 2, ibada ya pili saa 4:30. Utatukuta pale, utanikuta pale, na ninashukuru kwa kunisikiliza.
Bila shaka. Right. Mwelekezi wangu ananiambia muulize pastor Ana balance vipi miaka yake hii iliyosonga na kuhubiri madhabahuni na ile fujo wachungaji mnakuwa nayo?
Inategemea vile umejichukua. Hivi ukiniona hivi nimevaa kizee.
Aha.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Aha.
Inategemea umejichukuaje. Mimi ninaamkaga saa 10, ninaomba mpaka saa 11:30 hivi. Alafu
Hiyo ni kuomba.
kuomba mimi na mke wangu, maana kila mtu aombe kivyake kivyake, alafu baadaye tushikane mikono tuombee sasa watoto wetu, tuombee nchi, tuombee pamoja sasa. Alafu sasa tukimaliza saa 12 nisikilize BBC mpaka na nusu hapo nisikilize magazeti haya mnaotusomea mpaka saa 1 nisikie taarifa, alafu niende nikanywe chai, niende zangu au niwe nimefunga.
Naam. Right. Right.
Sasa nina balance hiyo.
Aha.
Wakati mwingine si lazima niende na gari, natembea mguu. Sasa nikiwa madhabahuni, hata watu wakiona mimi ni over 70 na hawanioni nikisinzia, na ninaona vijana wakisinzia. So uzee ninashindwa unaupataje? Kwa sababu hata nikiendesha gari nina shida, vijana hawezi kunipita.
Ah.
Hawezi. Ninaendaga hapa Nairobi na ninakunywa chai Nairobi, na nimetoka hapa asubuhi.
Ana. Kwa hivyo unasema kwamba uko chonjo kabisa.
Niko chonjo tena alati. Miaka niliyoharibiwa na shetani nataka kuikoboa.
Aha. Inarudishwa.
Kifika miaka 80 na kitu hapo, basi takuwa mzee. Si nimepanda hizi stairs zenu bila kupumzika.
Right. Stairs kabisa. Aha.
Sasa uzee unategemea una ubebaji.
Umebebaje?
Ukiukubali na usiukatae sana, maana pia mwili unachoka, lazima ubalance kila kitu.
Kabisa.
Usiwe kijana sana.
Right. Kwa hivyo kwa sasa tuseme unaona kwamba unakwenda mpaka wapi kufika madhabahuni useme pengine niachie fulani?
Wako ninalea.
Aha.
Hata hivi si ati ninahubiri kila wakati.
All right.
No, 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 siwezi kukubali hiyo. Vijana ninawapa nafasi yao, lakini mimi pia wanipe nafasi yangu. Kama wanaimba zile nyimbo zao za kuimba, oh, shuka shuka, teremuka teremuka, nawaambia teremukeni nyinyi, mimi siteremuki, maana naweza teremuka nisipande.
Aha.
Alafu nawaambia nyinyi niimbieni teza rohoni, twende kwa Yesu mimi na wewe, hizo nasikia roho. Alafu nawaambia ibeni zenu sasa.
Right.
Sasa hiyo nina balance namna hiyo, ninapatia vijana sehemu yao na mimi sehemu yangu.
No. Right.
Lakini wasiniambie hey, tuteremuke, maana nikiteremuka na mimi hatukuteremuka na wewe.
Mwisho kabisa, siri ya ulezi wa huduma ni gani?
Siri ya ulezi, uwe baba nawe ukubali kuwa mwana.
Ya huduma. Aha.
Washirika wawe wana, wajue wana baba. Baba naye ajue
Mwana.
ana wana.
Aha.
Ana wana, lakini si watoto. Maana wachungaji wengine mna hata mtu amefikia kuwa mwana bado unamuita mtoto. Hata mtoto wako anakisha grow, amejua haki zake, huwezi kumuita tu mtoto mtoto mtoto. Anakuwa mwana. Akienda shughuli haitwi mtoto wa, anaitwa mwana wa, son or daughter of.
Right.
So nina balance mambo yangu namna hiyo, ndugu yangu.
Bila shaka. Asante sana Pasta, tumefurahi kwamba umeweza kufika na tumefurahi usemi wako pamoja na mchango wako kwenye mjadala wetu, na tunakutakia kila la heri katika shughuli zako na muzidi kupiga injili.
Amina.